Habari zenu ndugu jamaa na marafiki. Naam, leo kwa mara nyingine tena tupate darasa kwa kupitia jivu. Jivu na imani watu wengi sana tunakuwa tunalifahamu ni jivu hili hili ambalo linatokana na kuni. Jivu hili hili ambalo linatokana na kuni linakuwa na faida zake tele. Leo tutapata faida kwa uchache kwa kupitia jivu hili. Faida ya kwanza ya jivu, huzuia mimba kwa yule mwanamke ambaye hataki kupata mimba. Basi ni njia mojawapo ya kuzuia pale ambapo anafanya tendo la ndoa, basi hii anakuwa anakoroga anakunywa ya. Ila sasa hii inawezekana ikawa ni vibaya zaidi kwamba mtu mpaka unasubiria mpaka umalize, unakaa lisaa lizima, alafu baadaye ndo unachukua unakoroga jivu ndo unakunywa, inawezekana ikafeli. Cha kufanya kama ushafanya ile ya kwanza ile pale pale unatakiwa uwai koroga jivu yako unakunywa. Lakini kama utasema unakaa masaa moja sijui moja na nusu mpaka baadaye baadaye ndo nananiu, basi inawezekana ikawa ni changamoto. Unatakiwa uwai pale pale ya. Hiyo ni faida namba moja juu ya hili jivu ya. Pia kuna njia zingine ambazo za kuzuia mimba, lakini leo mimi naleta faida kwa hili jivu. Na pia vile vile jivu hili ndugu zangu, kama mnavyoliona ni tiba ya kikohozi. Kikohozi kama unakoakoa kwamba unatumia jivu kulamba na kikohozi kinakuwa kinakata. Naam, pia jivu hili hutumika kusafisha meno. Hutumika kusafisha meno. Cha kufanya ili jivu utapigia mswaki. Mambo yatakuwa safi, au unaweza ukatumia mkaa wake, sio mbaya, mambo yatakuwa sawa sawia. Pia poza hilo hutumika kuua uchawi mwilini, kwenye biashara, nyumbani. Kama unataka kuua uchawi mwilini, unakoroga tu jivu hilo, unakuwa unakunywa, mambo yanakuwa safi. Lakini katika kuua uchawi katika nyumba, unabidi uchanganye na mafuta ya taa. Unaweza ukachanganya na mafuta ya taa, unaweza ukachanganya na kivumbasi au mwinula pia, inakuwa sio mbaya. Unachanganya, unakuwa una michamicha na mambo yanakuwa sawa sawia kabisa kabisa. Ya, pia jivu lake utibu macho yanayouma. Cha kufanya unatakiwa tu unachota jivu hilo. Ukishalichota jivu hilo utatia katika maji. Ukishatia katika maji unasubiria tulie, alafu unatumia kunawa na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa, kwani huwa alilembeshi. Pia jivu hilo hilo hutumika kumharibia mtu nyota au kuondosha mapenzi kati ya mpenzi na mpenzi. Cha kufanya utalichota tu hilo jivu. Ukishalichota utalifunga kwenye kitambaa, utafunga na majina yake, basi utaenda kutia chooni au hata jalalani. Si unajua chooni jinsi kulivyo kunanuka, kwa hiyo naye mwenyewe atakuwa ushamharibia nyota, atanuka kama mavi. Utakuwa ushamharibia na mapenzi yatakuwa hakuna tena kabisa kabisa. Unaweza ukafanya au unaweza usifanye ukaachana nayo tu, kwa sababu kama mwingine unaweza ukaona ovyo, unaweza ukaachana naye, lakini ukifanya inajibu papo hapo, mambo yanakuwa safi kabisa ya. Pia jivu hilo lina faida nyingi sana, ila mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa.
Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe katika chaneli yako ya Tiba za Asili. Lengo usipitwe na taarifa zote, usipitwe na video zote mpya zijazo. Subscribe, like, share, comment. Asanteni sana kwa nyinyi mlionifuatilia mpaka hapa. Nimeona niwape faida kidogo kwa kutumia jivu hili, bali faida hizo zinakuwa zinaingiliana kati ya jivu na mkaa. Lakini kuna watu wakaniambia tuletee faida kwa kutumia jivu hilo, kwa kutumia jivu. Basi hata kama uliona katika video ambazo zilizopita sehemu zingine zozote, basi humu utajifunza kitu kikubwa sana kupitia katika video hii, na imani utaongeza kitu. Asanteni sana.